Na sasa ni katika mzozo wa Ukraine. Marekani inaamini kuwa Ukraine inaweza kushinda vita dhidi ya Urusi iwapo itakuwa na silaha za mapambano zinazofaa. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin baada ya kufanya safari ya kihistoria mjini Kiev pamoja na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken na kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Zainab Aziz anaeleza zaidi.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema kwa upande wao wanaona hatua ya kwanza kwa Ukraine kuweza kushinda vita hivi ni kuamini kuwa wana uwezo wa kushinda vita dhidi ya Urusi. Halafu kitakachofuata ni kuhakikisha wanapata vifaa sahihi vya vita na pia msaada sahihi.
They need long-range fires.
Wanahitaji makombora ya masafa marefu.
Express a need for tanks.
Wameeleza kuwa wanahitaji mizinga na tunafanya kila tuwezalo kuwapa usaidizi wa aina hiyo wa mizinga na silaha ambazo zitakuwa na ufanisi mkubwa katika hatua hii ya mapambano.
You've heard of express a need for tanks, and we are doing everything to them will be effective in this stage of the fight.
Waziri Austin amesema Marekani inataka kuiona Urusi inadhoofika kwa kiwango ambacho haitoweza kufanya kile ilichokifanya nchini Ukraine na pia kuizuia kuanzisha mashambulizi zaidi katika siku zijazo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema amezungumza na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye atakwenda mjini Moscow, Urusi, mapema wiki hii. Amesema ana matarajio kwamba atawasilisha ujumbe mkali na wa wazi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu haja ya kuvimaliza vita haraka. Blinken amesema Rais Zelensky amejitolea kushinda vita vya nchi yake dhidi ya Urusi na kwamba Marekani itamsaidia kulifikia lengo hilo. Marekani ndiye mfadhili mkuu wa fedha na silaha kwa Ukraine na inaongoza kwa kuweka vikwazo dhidi ya Urusi, lakini ilikuwa bado haijawapeleka maafisa wowote wa juu nchini Ukraine tangu vita vianze, wakati viongozi kadhaa wa Ulaya wamekuwa wakienda huko kusisitiza uungaji mkono wao. Mawaziri wa Marekani Austin na Blinken wamesema wanadiplomasia wa Marekani wataanza kurejea nchini Ukraine kuanzia wiki hii na wametangaza msaada wa dola milioni 700 kama msaada wa ziada wa kijeshi kwa Ukraine.
Ufaransa ambako Rais Emmanuel Macron anaanza juhudi za kuliunganisha taifa lililogawika pakubwa baada ya kuchaguliwa tena kuongoza kwa muhula wa pili katika duru ya pili ya uchaguzi jana dhidi ya mpinzani wake Marine Le Pen. Bruce Amani na ripoti kamili kuhusu uchaguzi huo mkali ambao ulishuhudia Le Pen wa siasa kali za mrengo wa kulia akikaribia kuchukua madaraka.
Macron ambaye ni wa siasa za mrengo wa wastani alishinda kwa asilimia 58.6 ya kura dhidi ya Le Pen aliyepata asilimia 41.4 kwa mujibu wa matokeo rasmi yaliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Macron ndiye rais wa kwanza wa Ufaransa katika miongo miwili kushinda muhula wa pili, lakini ushindi wake huu dhidi ya mpinzani wake wa siasa kali za mrengo wa kulia umekuwa mwembamba zaidi kuliko kinyang'anyiro cha mwaka wa 2017 baina yao, wakati alishinda kwa asilimia 66.1 dhidi ya asilimia 33.9. Mafanikio hayo ya kihistoria kwa siasa za mrengo wa kulia yaliweka kiwingu kwa sherehe za kiongozi huyo jana usiku. Akiwahutubia wafuasi wake mjini Paris, Macron aliapa kuziba mipasuko katika taifa lililogawika pakubwa.
Cette ère nouvelle ne sera pas la continuité du quinquennat qui s'achève, mais l'invention collective d'une méthode refondée pour 5 années de mieux au service de notre pays, de notre jeunesse.
Enzi hii mpya haitakuwa mwendelezo wa miaka 5 iliyopita, lakini uvumbuzi wa pamoja wa mbinu iliyorekebishwa kwa ajili ya miaka 5 bora ya huduma kwa nchi yetu na kwa vijana wetu.
Rais huyo mwenye umri wa miaka 44 ataanza muhula wake wa pili na changamoto ya uchaguzi wa bunge mwezi Juni, ambapo itakuwa muhimu kupata wingi wa viti ili afanikishe malengo yake. Mamia kadhaa ya waandamanaji kutoka makundi ya misimamo mikali ya mrengo wa kushoto waliandamana mitaani katika baadhi ya miji ya Ufaransa kulalamikia kuchaguliwa tena Macron na matokeo ya Le Pen. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi kuitawanya mikusanyiko mjini Paris na mji wa magharibi wa Rennes. Kwenye hotuba yake, Le Pen mwenye umri wa miaka 53 alikiri kushindwa, akisema matokeo hayo ni ushindi kwao na sasa ni wakati wa kuangazia uchaguzi wa bunge mwezi Juni. Ushindi wa Macron ulisababisha ahueni kubwa barani Ulaya baada ya hofu kuwa urais wa Le Pen ungeliacha bara hilo katika hali mbaya kufuatia Brexit na kuondoka kutoka ulingo wa siasa kansela wa Ujerumani Angela Merkel. Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi aliuita ushindi wa Macron kuwa ni habari njema kwa wote barani Ulaya, wakati kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema wapiga kura wa Ufaransa wamepiga kura muhimu ya kuwa na imani barani Ulaya.
Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel amesema Umoja wa Ulaya sasa unaweza kuitegemea Ufaransa kwa miaka 5 zaidi, wakati rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen pia amempongeza Macron akisema ana furaha kuendeleza ushirikiano wao bora zaidi. Marekani imesema Ufaransa ni mshirika wa jadi na muhimu katika kushughulikia changamoto za ulimwengu. Rais Joe Biden amesema watashirikiana kwa karibu, ikiwemo kuisaidia Ukraine kutetea demokrasia na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Huyo alikuwa ni Bruce Amani. Mbali ya kuwa swala la ndani ya Ufaransa, kuchaguliwa tena kwa Emmanuel Macron kuendelea na urais wa moja ya mataifa waasisi wa Umoja wa Ulaya kunaweza kutafsirika kuwa ni jibu la kidemokrasia la Ulaya kwa mashambulizi ya Urusi na pia idhini ya kuendeleza kile kiitwacho mradi wa kuliunganisha zaidi bara hili. Maoni ya mwandishi wetu Frank Hoffman yanasomwa studioni na Mohamed Khelef.
Matokeo yako wazi kabisa. Takribani asilimia 60 ya Wafaransa walimchagua tena Emmanuel Macron, lakini pia wakamweka mgombea wa siasa kali za mrengo wa kulia kwenye nafasi yake kwa kumpa kiasi cha asilimia 40 ya kura. Lakini Marine Le Pen anasalia na matakwa yake ya kuiondoa Ufaransa kutoka muungano wa kijeshi wa NATO na kuuvunja Umoja wa Ulaya. Uchaguzi wa bunge utafanyika mwezi Juni, na unapokuwa na mtu mmoja kati ya kila watatu alipigia kura upande wa siasa kali za mrengo wa kulia kwenye uchaguzi wa rais wiki mbili tu nyuma, na takriban asilimia 20 ya waliokwenda kwa mgombea mwenye siasa kali za mrengo wa kushoto, kitu kimoja kinakuwa wazi, nacho ni kwamba Wafaransa wanataka kubadilika kikamilifu. Mji mkuu Paris wenye tabaka lake la wanasiasa wamejithibitishia wasivyokuwa na umashuhuri kwingineko nchini Ufaransa. Zile hisia kwamba wao wako juu na sisi tuko huku chini zimejionyesha wazi kwenye ukosoaji wa jinsi demokrasia yao ilivyofanya kazi, na hili ni zaidi ya onyo. Vuguvugu aliloanzisha Macron kwa jina linalomaanisha jamhuri kwenye mwendo limebainisha nakisi ya demokrasia iliyopo kwa miaka 5 sasa, ambayo nayo pia imejibainisha kupitia kusambaratika kwa kambi za asili za kisiasa za wasoshalisti wa siasa kali na wahafidhina. Macron na wenzake wanapaswa kulibadilisha hili ikiwa anataka kweli kuizuia Ufaransa isiangukie kwenye siasa kali za kizalendo. Na hilo linahusiana moja kwa moja na Ulaya nzima kwa ujumla wake na mahsusi kabisa mshirika wake muhimu Ujerumani. Nchini Ufaransa, mara nyingi Umoja wa Ulaya huonekana kama ni klabu tu ya kampuni kubwa na siyo jumuiya ya kuwalinda ndani na nje. Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine umeonyesha kwamba wengi wako sahihi kwenye hili, kwa kuwa vita vya Urusi ni pia mashambulizi dhidi ya Ulaya huru na ya demokrasia. Macron alichaguliwa miaka 5 iliyopita akiwa na ajenda ya wazi juu ya Ulaya, kuingiza Ufaransa zaidi kwenye Umoja wa Ulaya na kuugeuza umoja huo kuwa kidemokrasia zaidi. Lakini kufikia leo hakujawa hata na uamuzi wa wengi mjini Brussels juu ya masuala ya nje ya Umoja wa Ulaya. Ni jambo la aibu kwamba rafiki wa Putin na waziri mkuu wa Hungary asiyeamini kabisa kwenye uliberali Viktor Orban anaweza kuzuia maamuzi muhimu wa kutumia veto yake. Wakati Urusi inaishambulia demokrasia ya Ulaya kwa silaha, walipa kodi wa Ufaransa na Ujerumani wanalazimika kuendelea kumlisha adui mkubwa kabisa Ulaya nyumbani mwao. Hili linaudhi. Wafaransa wengi pia wamesema hivyo hivyo.